Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni juu ya kila Muislamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambayo amempa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hapungukiwi na chochote pale mtu anapomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu anapomshukuru Allah na kufanya matendo mema anaifanyia nafsi yake. Ikhwata al-iman, tutambueni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwaka mzima ameweka miezi mitukufu na akajalia ndani ya miezi mitukufu kuna masiku yaliyokuwa matukufu na ni bora. Katika miezi hiyo ni mwezi huu ambao tuko nao Dhulhijja, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala watu wanajikurubisha kwake, watu wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndani ya mwezi huu kuna masiku 10 ambayo toka yalipoanza Waislamu walikuwa wakijipinda kwa kila aina ya ibada. Kila mtu ambaye alikuwa anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea ujira wake. Ikhwata al-iman, tambueni kuwa mwezi huu wa Dhulhijja kuna ibada iliyokuwa kubwa ambayo kila mwaka Waislamu wanaiadhimisha kwa kila ambaye ana uwezo kutoka sehemu mbalimbali, min kulli fajjin amiq. Lengo ni kwenda kumshukuru Allah na kumdhukuru Allah katika nyumba yake tukufu, katika masiku matukufu, vile vile katika mwezi uliokuwa mtukufu. Ikhwata al-iman, tambueni kuwa ibada nzima ya hija ina durusun wa ibar kwa kila ambaye ataizingatia ndani yake. Ina mafunzo na mafundisho yaliyojaa. Ama kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kwenda katika miji ile, wao ndio wanapata fadhila zaidi, kwa kuwa wao wanafanya zile ibada ambazo wanatakiwa wao wafanye, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewekea masharti ambayo kila mmoja anatakiwa ayashike. Lau kama mmoja atakwenda kinyume, ibada yake itaharibika. Hawa ni wale waliokwenda. Ama sisi ambao tumebaki huku, hatukuachwa hivi hivi, tumewekewa ibada ambayo ni kufunga masiku 10 haya, ashrun, masiku 10 haya min Dhulhijja. Waislamu mbalimbali hufunga na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila aina ya ibada. Mwisho kabisa Allah ametokea ibada hii ya kuchinja ambayo ipo ndani ya mwezi huu mtukufu. Ikhwata al-iman, tukitazama hija kama hija, Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ndani yake watu wanafanya zile ibada, lakini pana mafunzo. Katika mafunzo ambayo tunayapata sisi ambao hatukuhudhuria ni kuwaona wale ambao waliofika katika mji ule mtukufu, katika sehemu ile tukufu, wote kuwa ni kitu kimoja, wote wamevaa nguo moja, wote masharti ni yale yale, wote wanazunguka sehemu moja, wote wanafanya ibada, wote wanalala sehemu moja, wote wanarusha mawe pamoja, kuonyesha kwamba tofauti zetu zikifika pale hazina nafasi, kwamba Waislamu wote ni kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyotaka watu waishi hivi. Lakini tukiangalia leo katika jamii zetu tunazoishi leo, tuko tofauti, kila mmoja na mtazamo wake. Lakini si tatizo kila mmoja kuwa na mtazamo, lakini vipi utaheshimu mtazamo wa mwenzako?
Lau kama watu wangeishi kila mmoja akawa anamheshimu, anatambua msimamo wa mwenzake kisha akamheshimu, watu wangeishi na amani. Lakini kufika mahali ukamwona ndugu yako leo sie amekwenda pabaya, ana mwelekeo mbaya, kwa kuwa yuko tofauti na wewe, utambue Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba binadamu pia wako tofauti. Kwa hiyo wanaokwenda hija pale watu wote wanakuwa ni kitu kimoja, na huu ni umma mmoja. Sote sisi ni umma mmoja ambao ndani yake tunashuhudia sote la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama tofauti zilizobakia huwezi mtu kumlazimisha afuate kile unachokitaka wewe, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah kwamba wewe huwezi kumuongoza umtakaye, lakini Allah mwenyewe anamuongoza mtakaye. Kwa hiyo mimi na wewe kikubwa ni baligh, fikisha basi. Mfikishie ndugu yako, mlinganie ndugu yako, ama kuongoza ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ya hija inatutaka sote tuwe kitu kimoja. Anayeona kwamba yeye anafuata hili na alifuate, lakini kikubwa heshima, kikubwa awe anafahamu mwenzake anafuata nini, kisha wakadumisha amani kwa kupendana. Sote Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhesabu kwa yale ambayo tumeyafanya hapa duniani. Ikhwata al-iman, katika ibada ya hija inaonyesha kwamba watu wote hupendana, huonyeshana mapenzi, na vile vile sisi tuliokuwa huku tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu yuko radhi ampende asiyekuwa Muislamu, akafanya naye miamala kila aina, lakini yule ambaye mwenzake ni Muislamu wanaswali swala tano, kwa kuwa wametofautiana sehemu, basi kwake yeye imekuwa ni sehemu ya kuweka ugomvi. Ifika mahali watu hata salamu wasalimiane, usisalimie, usimuitikie fulani salamu yake, usimsalimie fulani. Lakini una mtu ambaye si Muislamu unaishi naye. Ukumbuke ibada ya hija inataka watu wote wapendane, wawe kitu kimoja. Wakiondoka pale kila mmoja amefurahi na anatamani Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali matendo yao. Ikhwata al-iman, tutambueni kuwa katika mwezi huu mtukufu, katika masiku haya tunaadhimisha jambo kuu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi, nayo ni Eid hii al-Adha, kusherekea, kufurahi kwamba Waislamu dunia nzima wote wanasherekea kwa kujikurubisha kwa Allah kwa kuchinja vichinjo mbalimbali kwa kadiri ya mtu na uwezo wake. Yote hii ni kumwiga baba yetu Ibrahimu alayhi salam pale alipotaka kumchinja mwanawe, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea kichinjo kilichokuwa kizuri. Ikhwata al-iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hawa wanyama ambao ndani ya mwezi huu tunawachinja. Allah amewadhalilisha kwetu sisi. Lengo kuu ni kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale tunapowachinja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka pia tumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tunafanya ibada ile ya kuchinja kwa ajili yake. Fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tar. Kwamba Allah anatutaka pia sisi ambao tunaochinja tujikurubishe kwake, kisha tule nyama ile na tuwalishe wale ambao ni wanahitaji, kwamba siku hii kila mmoja awe na furaha ndani yake, isipatikane kuna mtu ambaye hana furaha, isipokuwa furaha itawale, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka Waislamu kipindi kama hichi, yule ambaye ana uwezo na nafasi amsaidie yule ambaye yupo chini. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma amila ibn adam yawma an-nahr amalan ahabbu ila Allah min iraqati ad-dam, hajafanya binadamu katika siku hii ya Eid al-Adha ya kuchinja ibada iliyokuwa nzuri kama vile ambavyo mtu atafanya ibada ya kumwaga damu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumwaga damu huku Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuelezea kwamba lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Tunapochinja sisi, Allah hafaidiki na hizi nyama zetu wala damu zetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anachokitaka kwenu nyinyi, anachomfikia yeye ni ucha Mungu wenu. Sasa wewe ambaye Allah amekuruzuku kichinjo, unachinja kwa nia gani? Innamal a'malu binniyat. Wewe unachinja kwa nia gani? Je, kuonekana kwamba wewe umeruzukiwa, umepata kichinjo kikubwa kizuri wengi, au unafanya kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio aliyekuamuru na amekutaka siku kama hii ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada iliyokuwa nzuri ni mtu kujikurubisha kwa Allah katika masiku kama haya kwa kumwaga damu, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, vile vile katika uchinjaji wetu kila mmoja ahakikishe kwamba anachokichinja kinapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapenda vilivyokuwa vizuri. Wanyama wetu wasije wakawa na aibu ambayo aibu iliyokuwa wazi. Kama vile wewe hupendezewi kupewa kitu kilichokuwa kibaya. Huwezi ukanunua vazi lilokuwa baya, huwezi ukanunua chombo kilichokuwa kibaya. Vile vile unapompelekea Allah, peleka kile ambacho ni kizuri zaidi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda yaliyokuwa mazuri. Ikhwata al-imani, vile vile katika ibada hii ya kuchinja ni lazima kwa kila ambaye yupo tayari kuchinja amdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale, kwa kuwa anamuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile baada ya kuwa amewachinja hawa wanyama, vile vile awaruzuku wale ambao wanaomzunguka katika watu ambao ni wahitaji, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja siku kama hii ameingiwa na furaha. Ikhwata al-iman, tambueni kuwa siku kama hii ya Eid ni siku ambayo kwa mwaka mara moja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuiacha hivi hivi ipite, lakini kuna mambo mazuri ya kuyafanya ndani ya siku hii. Jambo la kwanza ni dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumkabbir Allah takbirati mbalimbali baada ya kila swala katika siku hii na masiku yajayo mpaka mwezi 13. Yote ni kuonyesha kwa Allah, kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatukuzwa ndani ya mwezi huu. Walitukabbiru llaha wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, tumtaje Allah sana katika kipindi kama hichi, anayetembea, anayesimama, aliyekuwa katika shughuli zake, aliyekuwa katika ibada, aliyekuwa anafanya kila aina ya jambo ambalo linamuingizia kipato katika amali mbalimbali au shughuli yote, lakini ndani yake amdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokelewa kwa wema waliokuwa waliopita, walikuwa wakimdhukuru Allah, wakimkabir Allah katika masoko sehemu mbalimbali, takbirat, kwamba Allah anatukuzwa. Ni kama katika ibada ya hija Allah anatajwa sana, Allah anapenda kuona mja wake anamtaja sana. Kwa hiyo kipindi kama hichi tusiwe mabakhili sana wa sisi kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata iman, katika mambo ya kuzingatia kipindi kama hichi, kumshukuru Allah katika neema, shukuru neema, kushukuru neema ambazo Allah ametupa. Katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ni hii kuwa mimi na wewe tunalala, tunaamka, tunapata cha kuingiza katika miili yetu. Tutazame leo ndugu zetu ambao mwaka wa pili umeingia huu, wapo ndani ya vita, waliokuwa Filastini. Wewe unalala unawasha feni, wewe unalala unaamka salama. Hata kumshukuru Allah husema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Lakini wenzako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ule mtihani, vita. Na neno vita, ndugu zangu, tulisikie hivi hivi, lakini vita yote iliyokuwepo kule, lakini wao wamemdhukuru Allah, wamemtaja Allah. Wapo katika misikiti ambayo imevunjika. Sisi tunaswali katika misikiti ambayo alhamdulillah mizuri, tupo na amani. Kwa hiyo ni kuishukuru hii neema, isije ikaja ikaondoka hii neema. Ni neema ambayo ikiondoka mimi na wewe hatuna pa kukimbilia. Waliokuwepo kule leo, mtu anatamani apate yani tonge la chakula, mtu analia na siku mbili hajala.
Hakuna chakula kinachoingia, hakuna maji, hakuna dawa. Lakini mtu anaweza kujiuliza wanaishi vipi? Inna Allaha ma'ahum, Allah yuko pamoja na wao na mtihani wote waliokuwa nao. Kwa hiyo neema ambayo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi hichi na kipindi chochote uishukuru. Tutambueni kuwa tunapomkufuru Allah huondosha hizi neema. Haya mabalaa yanayotokea, wakati mwingine mvua hayaonekani, wanasema jua kali, yote haya ni maasi ambayo tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hatuzishukuru neema zake. Kwani tungelikuwa sisi tunamshukuru Allah, angetuletea neema mbalimbali, angetuletea mvua mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika istighfar, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mnapoleta istighfar kwa Allah, mkamkumbuka mkamtaja Allah, hakuleteeni mvua, mito mbalimbali, neema mbalimbali, watoto, mazao. Lakini kuto kuishukuru neema ya Allah, Allah huiondosha. Katika Qur'ani kuna visa mbalimbali. Ashabul janna wao walikufuru neema ya Allah, wakazuia kuwapa wale ambao wanahitaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiondosha neema ile yote. Wakafika mahali katika mashamba yao wakawa hawaoni kitu. Wakafika mahali wakasema, wakaona kana kwamba wamepotea, sipo hapa, lakini Allah ameondosha kila kitu baada ya kuona hawa wamezikufuru neema. Baba yetu Adam alayhi salam, Allah alimpa neema kubwa ya kuwa yeye yupo ndani ya pepo, lakini baada ya kwenda ya kufanya jambo ambalo alikatazwa, Allah subhanahu wa ta'ala akaiondosha neema ile. Kwa hiyo mimi na wewe, neema ambazo ametupa Allah hizi, tusipomshukuru huenda Allah akaziondosha neema hizi. Kwa hiyo neema ambayo tuko nayo ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Allah hasa kipindi hichi. Kwa wale ambao Allah amewapa nafasi wamshukuru Allah. Amekupa nafasi ya kuchinja siku hii, umshukuru Allah vile vile. Na haimaanishi kwamba wewe Allah amekupenda sana, hao ambao hawakupewa Allah hajawapenda. La, ni mtihani. Je, kuna shekhe mmoja ameshakufa, ni katika mashekhe wetu, alikuwa anasema kila kitu ni mtihani. Yaani wewe ukipewa mtoto mtihani, hujapewa mtoto mtihani, ukipewa mali mtihani, hujapewa mali mtihani. Kila kitu ni mtihani. Unaweza ukasema bora mimi ni maskini tu. Huo maskini wenyewe pia ni mtihani. Kama hukumshukuru Allah ukasubiri pia mtihani. Kwa hiyo kipindi kama hichi ni kumshukuru Allah kwa kila neema. Vile vile katika mambo ya kuzingatia mwezi kama huu na siku kama hii, idkhalu surur, ni kuingiza furaha katika nyoyo za watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas, mtu mbora anayependeza kwa Allah ni yule ambaye ni mwenye kuleta manufaa kwa watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah azza wa jalla sururun tudkhiluhu fi nnas, na amali iliyokuwa nzuri mbele Allah ya kupendeza ni kuingiza furaha katika nyoyo za watu. Kwa hiyo siku kama hii ya leo ni kuingiza furaha kwa watu ambao tuko nao, ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu, kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema na sisi tuhakikishe kwamba neema ile inaenea kwa wengine. Ikhwata al-iman, katika siku kama hii ya leo, katika mambo ya kuyafanya mazuri, sulatur rahim, ni kuunga udugu, kuwatembelea watu, kuwasalimia jamaa zetu mbalimbali. Leo mimi na wewe tunakaa mijini hapa, kuna ndugu zetu, jamaa zetu wako nje ya mji. Nafika mahali mtu mwezi, wiki, hata salamu. Bali mtu ana wazazi wake pengine wako nje ya mji hapa. Kipindi kama hichi ni mtu kujumuika na familia yake, lakini leo tumekatana, tumetengana. Imefika mahali mtu na ndugu yake, mtu na mzazi wake, mtu na mama yake na baba yake, kaka yake, wote wametengana. Tunataka nini sisi? Ni swala gani na kichinjo gani utakachokichinja atakikubali Allah, lakini katika moyo wako una ndugu yako husemi naye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu lirajulin muslim an yahjura akhahu fawqa thalath layali, Yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhum man yabda bisalam. Si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaani huyu akimuona anamgeuzia uso huyu, na huyu akimuona anamgeuzia uso huyu. Kama ni msikitini kaswali hapa, akimuona anataka juu. Kama ni wakati wa kutoka katoka mlango ule anapita mlango huu. Na wote siku ya Eid wameambiwa maneno haya haya. Lakini Mtume anasema mbora wao ni yule ambaye yabda'u bisalam, anaanza kwa salamu. Kwa hiyo siku kama hii ya leo, ikhwata iman, tuondoshe yale ambayo yako ndani ya nyoyo zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu. Bali yule ambaye umezaliwa naye ni aula zaidi ndugu yako. Ananihadithia mmoja katika wazee. Wazee wamegombana wawili, ugomvi ule ukaurithisha kwa watoto. Baba anamwambia usiende kwa baba yako mdogo, ukienda siko radhi na wewe. Watu wengine wakawa na akili, wanaona ni mambo ambayo mmegombana nyinyi, mnatuingiza sisi. Baba mdogo alifika mahali akaona tunapokwenda ni mbali, tushakuwa watu wazima, tusuluhishane yaishe. Wakaalikwa watu wazima, mkubwa anakataa. Wameitwa watu mbalimbali wenye heshima zao, mkubwa amekataa. Mpaka amefariki yule mtu, hakuna ambaye katika wale wawili, mmoja alikuwa tayari, lakini wale wawili mmoja alikataa, lakini mmoja alikuwa radhi kumsamia na ndugu yake, lakini mmoja mpaka amefariki ana kitu na ndugu yake. Ananihadithia huyu mzee alipofariki huyu mtu, Allahu aalam, anasema kaburi lake lilikuwa kama kuna wakati na kama linaripuka fulani. Angalia ubaya wa mtu kuchukiana ndugu yako, na mifano iko mingi. Kwa hiyo ikhwata iman, ndani ya siku hii tukufu tuhakikishe kwamba yale ambayo yako ndani ya nyoyo zetu tuyatoe, tusameheane, watu wakumbatiane hapa, wasalimiane na nje watembeleane. Na kama umeona kwamba wewe ndugu yako umegombana naye, umemfuata hataki, tafuta watu wazima, mashehe wapeleke, hataki, umeshajivua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwata al-iman, katika mambo ambayo ya kujiepusha siku kama hii ya leo, kwa kuwa ni sehemu ya furaha, lakini furaha yetu isije ikazidi ikawa ni sehemu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujiepusha na kila maasi ya siku kama hii ya leo. Leo kuna watu tayari wameshaandaa mipango jioni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali, sehemu mbalimbali. Bali sisi wazazi ndio chanzo cha kuwaharibu hawa watoto. Leo kuna madisko yanaitwa madisko toto. Mtoto mpaka saa 4 wa miaka 6 7 yupo huko kwenye maturubai. Anafanya nini? Na wewe ndio mnunulia nguo ukampeleka. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, mtakwenda kuulizwa juu ya neema mlizopewa watoto hawa. Kwa hiyo siku kama hii ya leo, angalia mtoto wako unampeleka wapi, anakwenda na nani, isije ikawa ni sehemu ya wewe kupata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna vikao mbalimbali vimeshaandaliwa jioni, watu wakamuasi Allah, bali wengine wapo tayari kutoa mali yao kwenda kumuasi Allah leo jioni, usiku, siku tatu. Tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, ananiona na mimi na yule ambaye anatusikia. Ni kujiepusha na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Atakaye muasi Allah na mtume wake, hapa hajatajwa maasi gani, hapa hajatajwa nani. Atakaye muasi Allah, uko tayari kumuasi Allah, haya ni maasi ukayashika, tambua Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia sehemu iliyokuwa mbaya. Lakini kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala sema inna lilmuttaqina mafaza, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayefaulu. Wewe kufika mahali ukamnusuru mtoto wako hukumpeleka katika sehemu ambazo hazipendezewi, na wewe mwenyewe kuhudhuria katika sehemu ambazo hazipendezewi, tayari ushakuwa mcha Mungu. Ikhwata al-iman, katika mambo ambayo ya kujiepusha nayo siku kama leo, swala zima la israf, inna Allaha la yuhibbu almusrifin.
Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu. Kama wewe na familia yako mnakula kilo 2, usipike kilo 6 za nini? Na huna watu wa kula. Mwingine kapata kichinjo, kama ni ng'ombe, haya ng'ombe mzima, paja moja kalitoa kwa majirani, waliobakia wote ndani. Wapeleka wapi? Eka kiasi, kula kiasi, wape na wengine wafurahi. Mwisho wa siku vyakula vinamwagwa. Unawaalika watu ambao kula hawali, maskini wapo wahitaji. Kwa hiyo kujiepusha na israfu siku kama hii ya leo ni jambo la msingi. Isije kuwa furaha yetu sisi tunamaliza masiku haya na madhambi rundo tunayo. Ikhwatal iman, vile vile katika mambo ya kujiepusha na siku kama hii ya leo ni swala zima la riaa, kujionyesha. Hili ni swala ambalo ni maradhi ambayo kila mmoja anayo. Usije ukafanya ibada yote siku ya leo kujionyesha kwa watu, utaingia katika makosa. Fanya ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaka ulifanye, na jiepushe na ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka ujiepushe. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwatal iman, mwisho kabisa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu ambao wataudiriki mwezi mwingine insha Allah, na atujalie wale ambao hawakuruzukiwa kuhiji, Allah ajalie ni wenye kuzuru miji kama ile insha Allah. Vile vile tuwaombee ndugu zetu ambao ni wagonjwa na wale ambao wapo katika mitihani mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie kila aina la wepesi, awafanyie takhfifu katika mambo yao, katika maradhi yao, katika kila aina ambalo jambo wanalihitaji. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema na akubali a'mal zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.